Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, mimi hakuna mtu ya kwanza namchukia kama William Samoei Ruto juu ya uongo zake. Hakuna president muongo amewahi kuwa Kenya kama William Samoei Ruto. Huyo ndio muongo zaidi. Anasema barabara inatoka Tokyo inaenda kusini, hizo barabara ziko wapi? Anasema umepewa vijana kazi. Hawa vijana umewapea kazi. Leo hii wako wapi? Kama si hawa wenye tuko nao hapa, vijana hawana kazi. Vijana wanaongezeka kukosa kazi. Alafu William Samoei Ruto anasema amebadilisha uchumi ya Kenya. Umetoa unga ngapi ukapeleka ngapi? So William Samoei Ruto, mimi naongea kimimi. Mimi kama Kamau wa Kisumu na kupromise William Samoei Ruto kura yangu hautaona, sahau kura yangu. Maybe ongelea kusema tu, ukiongelea kura ya Wajaluo, ongelea Wajaluo wengine, usiseme Wajaluo. Lakini mimi ni Mjaluo na mimi sikupei kura yangu. So William Samoei Ruto, ile uongo umenifanyia, ile kazi ambayo tunakosa kama mayouth, ile uchungu ambayo niko nayo, siwezi kubali William Samoei Ruto arudi kwa kiti coming 2027 na kura yangu. Maybe ukuwe rais na kuiba, enda tu uibe ujitangaze, lakini na kura yangu William Samoei Ruto hiyo sahau. Alafu kuna huyu pasta hapa, Bishop mwenyewe, pasta ambaye amesoma Biblia, pasta ambaye anajua Biblia inaanza na gani na inaisha na wapi. Si zile mapasta ovyo ovyo wanaamka kesho wanaweka kanisa zao. Ule ni bishop ambaye amesomea kazi yake. Si kama hizi bishop zingine unapewa sadaka na anasema vituko. Yeye akiongea malaika ameongea. Wachana na hii bishop ambaye Ruto wanatembea kwa kanisa zao. Ile hata Ruto aende kanisa yake hawezi change. Bishop hana uongo. Wenye amebatiza wanaenda mbinguni. Bishop alisema. Sasa nyinyi mkiona huu William Samoei Ruto vizuri, hadi bishop anaita William Samoei Ruto jina yake. Juu ni malaika, Ruto hawezi muua. Bishop, congratulations. Zidi kuambia Ruto ukweli. Hawezi kuua. Ruto hawezi kufanyia kitu. Kenye tu anaweza kufanyia ni kukuita kukupea hongo, usichukue. Bishop ambaye anaona Wakenya ukweli, jinsi ambavyo tunateseka. Bishop ako na courage, anaita ni deputy president, huyu jamaa wa sauti ndogo, huyo si ni bishop? Juu anaona venye Wakenya wanateseka. Alafu wewe unakuja hapa unasifu hii serikali. Na mapasta na bishop wanaona jinsi ambavyo tunateseka. Bishop ambaye anakula sadaka bure, anaweza ona venye Kenya anateseka aseme hapana. Hata kama sisi tunakula sadaka, lakini jinsi ambavyo Wakenya wanateseka hatuwezi kubali. Tuache handout. Ndio maana huyu bishop mali huko, nasikia sasa hii mashaki iko hatarini. Hautauliwa. Serikali ndio itakulinda juu ya ukweli yako. Mapasta hivi hivi, tuache huu uongo. Sasa hii pastors wengi wanatumiwa vibaya. Unapata pastor ameweka kanisa yake, anaita mwanasiasa, anapewa kitu kidogo, anasema 10 bila break. Pastor wewe unasema 10 bila break na wewe pia kuna kura moja. 10 bila break kutoka wapi? Na si wananchi sisi ndio tunaumia. Hapa penye tu huko unapata kuna tu mtu mwenye anaamka asubuhi ameamka na uji. Hadi saa hii anatamani ugali. Watu wengi sana. Watu wamevumilia hapa na strong tea. Yeye amejua na tumbo yake, hawezi ambia mtu. Juu uchumi ya hii William Samoei Ruto hii Kenya hii. Na mimi nawaomba kama huna kazi sahihi, tafadhali kama huna kazi turudi nyumbani tulime. Hiyo ndio itakuwa option. Hakuna ya tukae hii Nairobi na ushajua William Samoei Ruto hata kupea kazi. Kama huna kazi hapa leo, rudi kwenu, enda ulime. Chukua kura kaa kwenu. 2027 piga kura mzuri, William Samoei Ruto aende nyumbani. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, relax tu. Time is over but relax. King Bishop amesema ni kitu ya maana. So, Mr. Speaker, tuna summarize due to respect. Wa Kenya, tuombe Kenya yetu. Kenya imefika mwisho. Na sipojichunga, sisi kama mayouth hatutaoa, hatukae na familia yetu. Juu hakuna venye utalisha hiyo familia yako. Utamlisha aje kama huna kazi?
Hii kazi pia ukienda kutafuta wanahitaji ongo. Wewe pia una hii ongo, unaweza pea ule boss wako upate hii kazi.
Mnalala njaa na yeye.
Hii si ile wakati unalala msichana wa mtu njaa, atarudi kwao.
Oh, wacha.
Juu warembo siku hizi pia kesi kama wa kitambo.
Lazima muoe. Hii mambo yenu ya kukosa kuoa juu ya kazi.
Wewe nimekwambia sina bibi.